Usemi wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na vurugu na vita vilivyotokea mwaka 2027 baada ya uchaguzi mkuu umezua tumbo joto miongoni mwa wananchi na viongozi nchini. Katika ibada ya Jumapili kaunti ya Murang'a, Rigathi amejitokeza wazi kuweka bayana matamshi yake akisema kuwa kulingana na hali ilivyo nchini, alitoa onyo tu kwa serikali na Rais Ruto kutohitilifiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kuepukana na vurugu kujirudia.
Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida, because history has shown when there is a contested election there can be violence, and it has happened, and we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007.
Gachagua akidokezea kuwa kuna Wakenya ambao wanakosa imani na tume ya IEBC iliyoteuliwa, hasa mwenyekiti na ambaye ana uhusiano wa karibu wa kikazi na aliyekuwa gavana wa Turkana Josphat Nanok na anaifanya kazi katika ikulu ya rais Nairobi.
Yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. So people are concerned that IEBC will be run from State House. That chairman, if he is somebody who loves this country, to clear this doubt so that people can know we can have a credible election, angewachana na hiyo kazi kuchukuliwe mtu mwingine. Because it's difficult to convince the people of Kenya ya kwamba a close official who worked with the Nanok, who is now your deputy chief of staff, can pretend over a credible election. Those are the concerns. Na sisi tutaendelea kuambia watu ukweli. So we want to ask the people of Kenya to remain peaceful.
He did not say that akishinda kutakuwa hivyo. He said if you rig.
Kiongozi huyo wa DCP na wandani wake wameikashifu serikali kukemea semi za vurugu, wakati kwa kiasi kikubwa wanatumia vijana kuzua vurugu mara kwa mara, hasa katika mikutano yake na kukosa kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na deputy president na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Esa, you are working with the leader of a criminal gang, na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu. So please, before you can tell us about violence that can come later, can you deal with the current political violence against Rigathi Gachagua, his family, his allies, and the people of Mount Kenya?
Aidha, amewaonya wabunge kutotumika kugawanya wananchi wa eneo la Mlima Kenya kisiasa, hasa wakati huu serikali ya kitaifa inatumia pesa nyingi kufanya ziara mara kwa mara kushawishi wananchi kisiasa. Fredrick Wambua, Undugu TV.